Here we go, tukiendelea katika kipindi chetu cha Student Connect. Leo tupo katika around zetu zile za kuwatafuta wale graduates. Sasa leo tupo katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, I mean NIT. Sasa leo nipo na graduate mmoja hivi, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani? Ongea Watanzania na ndugu zako waweze kufahamu.
Naitwa Victoria Kichemu.
Victoria Kichem, so kozi gani ambayo ume graduate leo?
Business Administration.
Business Administration, hongera sana. Kwanza ningeanza juu hapo, inaonekana nywele yako ni bei ya kiwanja, uongo kweli?
Ya kawaida tu.
Je, ni shemeji, baba, mama au marafiki?
Baba.
Baba. Kwa hiyo tumpe hongera baba. Okay, pia nitakuwa na maswali ya kizushi hapa kukuuliza na pia nitakupa nafasi ya serikali yako ya kichwa pia kudiscuss. Je, kitu gani ambacho umejifunza? Kwanza umetoka diploma, certificate au umeanza bachelor?
Bachelor.
Bachelor. Je, kitu gani ambacho umejifunza yani kwamba out ya masomo ya darasani tangu umekuja hapa katika chuo chako cha taifa cha usafirishaji, I mean NIT?
Kitu nilichojifunza, wanachuo wanakaa smart tofauti na watu wengine.
Okay. Na je, tukija katika upande wa changamoto, maana lenye sura halikosi kisogo, hata mrembo naye akose kasoro. Mwenyewe pia ni samboi, lakini siwezi kukosa kasoro zangu. Je, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo, yani ukasema da, mimi kwa kweli kutokana na changamoto hii sidhani kama nitatoboa, na sidhani kama siku nitakuja kulivaa joo, lakini leo umelivaa joo?
Kwangu mimi sijapata changamoto.
Ndio.
Sijapata changamoto kwa kweli kwangu mimi.
Hata asilimia 0.0?
Hapana.
Kwa kweli. Kwa hiyo tumsifie baba, mama au nani?
Baba.
Baba. Baba na mama. Au hakika. Kwa hiyo mama ni superwoman, baba superman. Okay, uhakika. Na swali la kizushi hapa nataka nikuulize. Hivi jambo gani ambalo tangu umekuja hapa NIT kwa maana unasema da sitokuja kulisahau ambalo lilikufurahisha sana, na jambo gani ambalo lilikuhuzunisha sana kwako?
Jambo lilonifurahisha sana tangia nimekuja NIT mpaka sasa hivi ni jambo la leo nilivyo graduate. Na jambo lilonihuzunisha sana ni nilivyompoteza rafiki yangu ambaye ninatakiwa graduate naye. Ndio jambo limeniumiza sana.
Alimpoteza rafiki yake. Pole sana. Okay, pia kuna swali jingine la mwisho la kizushi. Nitakupa nafasi ya kudiscuss. Je, punje ya mchele ina sentimita ngapi? Kama wewe graduate, je, unaweza kutuambia?
Kwa kweli sijui.
Haujui. Hebu fikiria kidogo.
Hata kwa kufikiria nitakudanganya.
Okay, na je, mpaka sasa hivi ulipofikia unaweza kufanya hesabu bila kutumia calculator?
Naweza, lakini usiniulize.
Anaweza lakini nisimuulize. Hapa NIT masomo yote yana comprise hesabu nadhani.
I know. Lakini ndo nakwambia naweza, lakini usiniulize.
Okay, anaweza lakini tusimuulize. Kwa hiyo hajakaa kihesabu hesabu leo. Shout out kwako hapa dada, pia nikupe hongera, lakini mwana vaa kofia kwanza watu wakuone unavyopendeza.
Wigi yangu.
Vaa kofia, ndo wige, basi nivalishe hata mimi kidogo. Mimi sio graduate, inatosha. Okay, tukiendelea katika kipindi chetu cha Student Connect, leo tupo katika pande za NIT. Leo tarehe 20, tunaendelea kuwa round. Sio huyu tu, kuna warembo wengi watakuja. Endelea kutufollow katika page yetu ya Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Na mtangazaji wako hapa Sadi Creator 19 NIT Finest. Hala, msema hala.
Hala.
Hala, imeisha hiyo.